Liko lango moja wazi linalo la mbinguni, na wote waingi watapata nafa. Baba Mungu mtakatifu, pokea sifa, utukufu na shukrani. Wewe ndiye lango la mbinguni. Bwana Yesu, kila mmoja aingie kwako, apokee malisho, ataingia na kutoka, atapata malisho na ukuu wako. Wewe uliye Mungu uliyetuita, utukuzwe, ubarikiwe kwa makusudi mema kwa kila mmoja asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tembea, jifunue, pita katika kila nafsi kwa miali ya moto, kwa miali ya moto. Ganga, wisha, umba, finyanga, tengeneza, funua mapenzi ya Mungu Baba. Ubarikiwe Mungu wetu kwa kuwa upo asubuhi ya leo mahali hapa. Utayari kuponya, utayari kuokoa, utayari kubariki, maana tayari tumeshakuona, tumeshuhudia wema na uwepo wako leo. Libarikiwe jina lako. Sema nasi, tutayari kusikia. Tujalie kupokea na kutunza na kisha kufanya kwa uaminifu, katika jina lake Yesu, amen. Amen. Nasema amen. Keti sasa wakati unapiga makofi kwa Bwana. Nami ni wasalimu katika jina la Yesu. Baada ya mkutano wetu wa baraza waangalizi, tulianza safari usiku huo huo kuelekea Kigoma, wilaya ya Kasulu. Lakini tulipita Kibondo kwa tunazindua jengo kubwa zuri la kisasa pale Kibondo. Tumekuwa na kazi ya kuzindua makanisa. EAGT inakwenda kama umeme, inakanyaga kanyaga mashetani, makelele yote na kanyaga kanyaga kwa jina la Yesu, inasonga mbele kabisa. Kwa hiyo inajengwa majengo ya fahari mazuri. Mimi nikiona hivyo nafurahi mno. Namshukuru Mungu sana anavyotenda kuwatumia Wakristo wenyewe watakatifu wanaoenda mbinguni. Unajua watoaji sehemu mbele ya Mungu ni watu wakuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wamejenga jengo zuri la kisasa. Mimi nikawatania nikasema, yani hapa mmejenga kama mko mkoani. Tulikuwa na mkuu wa wilaya pale, nikamuuliza mkuu wa wilaya idadi ya wenyeji wa wilaya ya Kibondo ni ngapi? Akasema 360,000 na kitu. Nikashangaa, nikasema kumbe inawezekana kabisa ili jengo likazoa wote wakaingia humo. Naona, kawaambia mzoe wote au 300,000 waingie humo. Maana Bwana hawezi kujenga jengo hili kuruhusu kusema nanyi mjenge vizuri namna hii alafu ashindwe kuleta hao. Maana ni wakati wa mavuno kabisa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ujue kwamba tulikuwa tumetoka Songea tukuta jengo kubwa amejenga mwanamke. Nikasema wewe ni mwanamke mwanaume? Alafu yani shujaa kabisa. Lakini tukaenda Kasulu tena tukakuta mtu amejenga jengo hilo, kanisa hilo kubwa, japo bado hawajalifungua, kubwa, linafanana na Kibondo, Kasulu. Pale tukawa na semina nzuri ya baraka kabisa. Bwana alikuwepo kwa namna ya pekee mno. Na Bwana Mungu alitulinda, tukaenda Kigoma, tukarudi hapa. Namshukuru Mungu kuniombea, na washukuru na mimi nawaombea nikisafiri. Nashukuru wale ambao ni waaminifu, wasiongojea mchungaji awepo ndio wawepo kanisani, lakini wanakuwepo wakati wote, maana yupo mchungaji mkuu Yesu Kristo. Yesu Kristo hasafiri, hana mipaka. Alishamaliza mipaka, sasa hivi amejaa kila mahali.
Kwa ukikusanyika tu yupo hapo hapo. Na ndio maana unapaswa kuwa mwaminifu nyumbani mwa Mungu kabisa. Hebu fungua Biblia yako katika kitabu cha Yohana sura ya 4, Injili ya Yohana sura ya 4, mstari ule wa 47, nitaanzia hapo. Baadaye nitasoma maandiko mengi na ambayo Bwana atanijalia kuyasoma. Mstari wa 47, huyo aliposikia kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea amsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Kwa maana alikuwa wapi? Kufani, amponye, kwa sababu alikuwa kufani. Mstari wa 49 au niunganishe na 48. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke asijakufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akasadiki lile neno. Sema akasadiki lile neno, au akaliamini lile neno. Na asubuhi ya leo nataka kuzungumza juu ya imani katika neno la Mungu. Kwa huyu anasema akalisadiki lile neno, akaliamini lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia, nenda, mwanao yu hai. Maana akatamka neno. Mtu yule akalisadiki lile neno alioambiwa na Yesu, naye akashika njia akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akalisadiki. Wakati tunajifunza Sunday school nilikuta maneno yanayogusa maeneo ambayo nitagusa, nikajua huo ni ushahidi tosha wa kuona kwamba hiki ndicho ambacho watu wengi wameanza kukiacha, lakini wengine japo wanaendelea, lakini wengi wameanza kutoka kwenye hilo neno, kuondoka. Kuondoka katika kuliamini, kuondoka katika kujenga msingi juu yake. Wanaondoka wengi sasa hivi, na matokeo ya kuondoka kwao, wanashindwa vibaya katika imani, ni wabovu, wanapeperushwa hata na upepo mdogo kabisa, mpaka wanasikitisha, wanatia huzuni, wanajikanyaga kanyaga katika maovu, alafu wanapauka kiroho, wanapauka kama vile mtu ambavyo angeoga maji ya chumvi alafu asipake mafuta, akikauka unaona amepauka, hakuna mafuta juu yake, vumbi vumbi mwili, amepauka, hana mafuta. Sasa wengi wamepauka kiroho, ukiwatazama unahurumia. Mtu wa kiroho anaweza kumwona huyu mafuta yako juu yake au amepauka. Ukiwa na roho tu unaweza kugundua hapa huyu amekauka, japokuwa anajitutumua, lakini kwa kweli amekauka, amepauka. Badala ya utukufu ameanza kujaa aibu, badala ya ukuu anaanza kuwa duni, dhaifu. Kwa nini? Ametoka kwenye neno la Mungu. Utajua tu huyu ameondoka. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni huzuni. Siri ya maisha ya ushindi, siri ya maisha ya ushindi na baraka za Mungu za kweli za kudumu ni maisha kujengwa juu ya neno la Mungu. Kujengwa juu ya neno la Mungu. Haya ni maneno ya kwanza kabisa ya Yesu Kristo aliposema alipokuwa Kaisaria Filipi. Walipouliza watu wananielewaje, wakamwambia wengine asema Yohana Mbatizaji, wengine Yeremia, wengine Eliya, wengine mmoja wapo manabii. Na nyinyi mnanena mimi kuwa nani? Akasema wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye juu. Yaani wewe ndiye mpakwa mafuta, Kristo manake mpakwa mafuta. Umepakwa mafuta na Mungu. So wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Napenda Yesu akisema, heri wewe umebarikiwa we Yohana, mwana Simoni mwana wa Yohana, maana hujafunuliwa na akili. Umefunuliwa na Baba kwamba utambue mimi ni nani. Umepatia, mimi ni Kristo, mimi ni mpakwa mafuta. Nimekuja mpakwa, nimetawazwa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akasema na juu ya mwamba huyu, huu Kristo, huyu Kristo, juu ya huyu Kristo najenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Milango ya mashetani, yani mapepo, majini, mashetani, mizimu, madhambi, mawazo machafu, tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, ukaidi, madhambi yote na tabia zake hazitalishinda. Yaani huyu anayejengwa hapo hatashindwa na tabia hizi mbovu. Hatashindwa. Kwa nini? Anajengwa juu ya mwamba, na mwamba huu ni Kristo, na Kristo ni neno la Mungu. Kwa hao wanaojengwa juu ya Yesu hawezi kushindwa na tabia za dunia hii na mienendo ya dunia hii na sura ya dunia hii. Kwa nini? Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Watu leo hujasikia wanasema, unajua mahubiri haya ni ya kizamani ya miaka 47. Yesu Kristo habadiliki. Ukikuta mtu anasema unajua haya sasa hivi maisha ni ya kisasa, ujue tayari ameondoka kwenye neno, ameanza kutembea kwenye maneno yake na kwenye muundo wa dunia. Dunia ina muundo wake na Mungu ana muundo wake. Tuseme amen. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Habadiliki, hana fashion. Habadilishwi na ulimwengu wala tabia ya ulimwengu wowote. Ni yule yule na neno lake ni lile lile, kwa sababu yeye ni neno, kwa habadilishwi. Isipokuwa watu hutoka katika neno, wanaanza kwenda kwa maneno, wanaanza kufuata dunia, maana dunia inawaita, imefunua mambo na maisha na kila tamaa na vishawishi na miundo na mwenendo na tabia zake. Kwa watu wanavutwa wale wepesi ambao ndani hakuna vitamini ya neno la Mungu, hawana mkate wa mbinguni, chakula cha mashujaa. Lazima uishi duniani kama uko mbinguni. Huwezi kuishi ukaenda na dunia alafu ukasema unaenda mbinguni. Mbingu ipi? Mbingu ile ni ya watakatifu, sio ya maisha ya sasa wala kesho, wala sio ya ustaarabu. Wokovu ni ustaarabu wa ustaarabu, ustaarabu wa ustaarabu, maendeleo ya maendeleo, usomi wa usomi, maarifa ya maarifa, uwezo wa uwezo, akili za akili, ufahamu wa ufahamu. Wokovu. Wokovu huwezi kulinganisha na chochote. Huwezi kulinganisha na utanashati, huwezi kulinganisha na vitu vya dunia vinavyooza, vinavyopita. Wokovu ni fahari. Wokovu ni Yesu. Yesu ni Mwokozi. Yeye ni juu ya vyote. Fahari yake yapita ukuu wake. Fahari ya Yesu, nikisema nikusoma, sikuwa na nisome lakini nizungumze. Yohana alipokutana na Yesu akiwa ametukuzwa, anasema alipomtazama macho yake kama miali ya moto, nywele zake kama sufu iliyosafishwa sana, miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana. Anasema kinywa chake kilitoa kama maji mengi alipozungumza. Yohana, pamoja na utakatifu wa Yohana na usafi wa maisha yake, alipomuona, alipokutana macho na Yesu, alianguka kifudifudi mbele yake. Ukuu wake ulizidi ukuu wote. Yupo hapa asubuhi ya leo, anaitwa Yesu. Ninasikia fahari kumhubiri. Nitahubiri habari zake bila kupepesa, bila kubadilisha, bila kugeuza, bila kupunguza, Maana ni neno la Mungu, ni Yesu, huwezi kumbadilisha. Wewe unabadilika tu, badilika, alafu utapigwa chapa na yeye pa, atasema huyu ni mali yangu. Utoke hapo. Kama Yesu alishakutoa ukaanza kubabaisha na dunia na muundo wa dunia, utazolewa tu huko tunakokwenda. Kwa sababu shetani ataendelea kuleta miundo ya aina mbalimbali na maisha ya aina mbalimbali, na wale wanaovutika vutika na dunia, waliokosa stamina ya kiroho, uwezo wa kiroho, watavutwa tu, wataenda. Tunataka watu walio miamba, wanaojenga juu ya mwamba. Ukisoma katika Mathayo 16:19, Yesu anamgeukia Petro, anamwambia na wewe ndiwe Petro. Petro ni jina, neno la Kiyunani, alafu anazungumza pale Petros, manake na wewe ni kipande cha jiwe, kipande cha mwamba huu unatokana na mwamba, wewe ni kipande cha mwamba. Anasema na wewe nakupa amri sasa, mamlaka. Ukiomba mbingu zitasikia, zitaitika, mambo yatatokea. Ukifunga dunia, mbingu itaitika, mbingu dunia itafungwa. Ukifungulia watafunguliwa. Ndio maana wengine hapo wamefunguliwa kwa mamlaka ya jina Yesu asubuhi ya leo. Kwa nini? Wamesikia neno la Mungu, wamemsikia mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Na mimi ninayo amri ya Yesu Kristo kuwafungulia wote wanaomtaka Yesu. Amesema ukiomba atanisikia, na ninaomba nisikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Shetani asikae ndani ya nafsi yako wala moyo wako wala akili zako. Usifuate dunia, dunia ikufuate. Dunia imeharibika na muundo wake wote umeharibika. Hujasoma maandiko yanasema msifuatishe namna ya dunia hii, mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mupate kujua mapenzi ya Mungu ya kumpendeza na ukamilifu. Mupate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu yanampendeza yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maisha imara, thabiti, ya uhakika ni kujenga maisha yako juu ya neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linaloumba imani. Neno la Mungu ndio linalotegemeza imani. Neno la Mungu ndio linakuza imani. Neno la Mungu ndio linahifadhi imani. Imani inaundwa na neno la Mungu. Bila neno la Mungu hakuna imani ya Mungu. Kwa imani huzaliwa kwa neno la Mungu, hukuzwa kwa neno la Mungu, hulindwa kwa neno la Mungu, huongoza kwa neno la Mungu. Imani yoyote lazima iongoze kwa neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio mwongozo. Sasa maisha ya kufanikiwa, maisha ya kustawi hutegemea jinsi unavyojenga maisha yako juu ya neno la Mungu. Unajisimikaje? Unasikilizaje neno la Mungu? Alafu unalipokeaje? Unalitunzaje? Unaliishije? Lazima utakuwa thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 6 hapo hapo mbele, mstari ule wa 63. Biblia inasema roho ndiyo itiayo uzima. Roho ndiyo itiayo uzima. Mstari wa 63. Mwili haufai kitu. Nyie mnaenenda kwa kufuata mwili, mwili haufai kitu. Roho ndiyo itiayo uzima. Bila roho ya Mungu uzima hakuna. Kwa roho ndiyo itiayo uzima. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya yanayohubiriwa asubuhi ya leo ni roho tena ni uzima. Piga makofi kwa Yesu. Hatuzungumzi maneno ya duniani, maneno bure. Maneno mengi yamejaa duniani, yote yamejaa hofu na kukatisha tamaa na na vitisho, maneno ya duniani. Lakini maneno ya Mungu yamejaa uwezo. Ni roho ya Mungu. Mungu anapopuliza, alipulizia roho ikawa nafsi hai. Mungu alitamka maneno ambayo ni roho, yakaigawanya dunia. Maneno ya uke alitamka ikawa. Yalikuwa naumba akitamka, yanaumba akitamka, inaumba. Roho Mtakatifu anatia uzima, alafu yanatokeza vitu. Anasema samaki wa aina zote watokee baharini, wakatokea. Wanyama wa aina tofauti duniani au misituni watokee, wakatokea. Ndege jinsi mbalimbali wakatokea. Akawa anatamka tamka, bahari na nchi kavu vijitenge, yakajitenga kwa nguvu ya neno, kwa uwezo wa neno, kwa mamlaka ya neno, kwa Mungu mwenyewe. Yeye ni neno. Alikuwa naumba mwenyewe, anatenganisha mwenyewe kwa sababu ni neno. Lakini alikuwa anatamka inakuwa, anasema inatokea, anazungumza inatokea. Ndio maana ukisikia neno la Mungu unasikia Mungu anasema. Husikii mtu. Mtu hawezi kusema maneno inaumba hata mtu. Yeye ni speaker tu. Nikisema, nikipaza sauti, ninaposimama hapa mimi ni msemaji tu, mtoa sauti. Anayesema yuko hapa, anaitwa Yesu wa Nazareti. Akitamka lazima watu wapokee, wakipokea lazima watapokea muujiza. Unapopokea neno la Mungu unapokea muujiza. Unapopokea neno la Mungu moyoni mwako unampokea Mungu. Utajiriwa na Mungu, utakaliwa na Mungu, utaishi na Mungu, utalala na Mungu, utatembea na Mungu. Ndio maana aliyeokoka maisha yake haogopi watu, anaogopa Mungu aliyemo ndani. Sio kama Wakristo wengine ambao maisha yao ni duni. Akiwa kanisani hapa ni Mkristo safi, akiwa mitaani ni mpagani kabisa. Hata huwezi kudhani kwamba huyu naye ameokoka, vitu anavyofanya. Lakini akiwa kanisani ni mtu wa Mungu mtakatifu. Akiwa huko mitaani akisafiri amebadilika mtu mwingine kabisa. Huyu ndio fulani tunasali naye, ndio. Mbona alivyo? Mbona anavyoonekana? Mbona anavyofanya? Ndivyo wanavyofanya. Nishangaza. Hao ni Wakristo wa mwili ambao hawajabadilika, wanaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Mtu wa rohoni amebadilika, uishi maisha matakatifu masaa 24 popote. Awe Marekani ambako hakuna wa EAGT Mlimwa, anaishi kama mtu wa Mungu, anatembea kama mtu wa Mungu, anavaa kama mtu wa Mungu, anaishi kama mtu wa Mungu, anaishi kama ameokoka. Awe South Africa kule anaishi kama, awe mashariki ya mbali, anaonekana mtu wa Mungu. Ni taa iwakayo mahali pa giza, ni kielelezo cha Mungu duniani. Watu wakitaka kumuona Mungu anamuona kwake, katika mwenendo, matendo, maisha na msemo wake huonekana mdhihirisha Kristo. Oh, nasikia Roho Mtakatifu anatembea hapa, anaweza kupiga mapepo yaliyomo ndani yakafumuka, yakaachia pale, akakata kata, akavunja vunja vunja vunja. Mungu anataka kuvunja vunja vunja vunja, kuharibu haribu, kubomoa bomoa, kuangamiza angamiza. Roho Mtakatifu sasa hivi anatembea na watu wa Mungu wa rohoni. Nimeona kila anapotembea nasikia mlipuko wa Roho Mtakatifu. Naweza kuona ndimi za moto, naweza kuona utukufu wa Mungu. Ukiona utukufu wa Mungu utafikiri unapita kwenye wingu. Utafikiri kama moshi mweupe unaotembea, umejaa, umefunika watu wanatembea ndani ya ile moshi mweupe. Ujue utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu. Napenda kutembea na utukufu wa Mungu. Nina njaa na utukufu wa Mungu. Nina shauku na utukufu wa Mungu. Nina kilio na utaka utukufu wa Mungu. E Mungu, nataka utukufu wako. Unizingire popote napotembea.
Ili ibilisi asisogee kabisa, apigwe kwa radi anapokaribia, yeyuke, madhambi yake yende mashariki na magharibi kule mbali. Mungu anataka watu wake wa kujivunia katika kizazi cha mwisho cha uovu, wakati wengine wanadondoka dondoka kama embe walioiva na kuoza. Anataka majitu strong, imara, wanawake imara, wasichana imara, wavulana imara, kanisa imara, sio hohe hahe, sio mradi kanisa. Kanisa bora, sio bora kanisa. Kanisa bora, sio bora ameokoka. Ameokoka aliye bora. Bora, wokovu bora, sio bora bora wokovu. Wokovu bora. Wokovu wa viwango, wokovu safi, wokovu uliojaa damu ya Yesu, wokovu uliojaa damu ya Yesu, wokovu ulioenea damu ya Yesu, wokovu uliofunikwa na kujaa Roho Mtakatifu, unavulipuka moto wa kiroho, wokovu wenye nguvu ya kutisha mashetani, wokovu unaotupa mbali dhambi, wokovu usio karibu hata kidogo na dunia, wokovu uliowaka na waka moto moto, wa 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 wa. Napokaa kwenye gari wa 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 wa. Mwisho watu wanasema nimekaa na mtu gani hapa? Mwisho anahama anasema kondakta, naomba nikae huko mbele kidogo. Kwa nini mbona unatoka kiti? Naomba tu. Kwa nini unakaa hapo unaacha nafasi? Naomba tu nisaidie, nihurumie nikae hapa. Kumbe hawezi apakalike, maana amevaa hirizi. Apakalike kwa sababu kumbe amebugia majini. Apakaliki. Wokovu ni moto. Mwenye dhambi hawezi kusogea. Anajitenga, anajikwepa, anakwepa. Lakini wokovu ni amani, ni furaha, ni ushindi, ni mafanikio. Nimesema ukitaka ujenge maisha imara, jenga juu ya neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo ni ngome iliyo imara. Katika Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28. Ndiyo. Kumbukumbu la Torati 28. Maandiko matakatifu yanasema hivi. Mstari wa kwanza mpaka wa 3. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana au utakaposikia neno la Mungu, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, sio kwa ulegevu. Mwenye kusikiliza asikilize kwa bidii, makini. Makini. Yuko kanisani, mtu aliokoka huwa makini kanisani. Very sensitive, very makini, very attentive. Makini, msikivu. Anajua hapa nasikiliza utajiri. Nasikiliza sauti ya Mungu mkuu, muumba mbingu na nchi. Anatamka maneno yenye uwezo yaliyosimamisha misingi ya dunia hata leo. Kwa nasikia maneno ya ajabu kutoka kinywani mwa mfalme mkuu Bwana wa majeshi. Kwa nasikiliza kwa bidii, kwa uaminifu, kwa makini. Ukisikia kwa bidii, kutunza, sema kutunza. Kutunza sio kupoteza. Kutunza sio kulegea. Kutunza sio kuzembea. Kutunza unachosikia. Kutunza kinachosemwa. Anasema kutunza, kuyafanya maagizo yake yote. Kutunza, kuhakikisha unasikia kwa bidii, unashika, unatunza kufanya, unadumisha kufanya unayosikia kutoka kwa Mungu. Anasema maagizo yake yote ni kuagizayo leo. Mungu huzungumza na watu leo, sio alisema zamani, leo. Ndio maana tunasema neno la Mungu li hai milele na milele. Ukisikia neno la Mungu, Mungu anasema nao wakati huo. Ukisoma Biblia kama chini ya Roho Mtakatifu, Mungu anazungumza na wewe wakati huo.
Ukisoma katika Waebrania sura ya 3 anasema Mungu amesema nasi katika mwana wake. Mwana wake ni nani? Yesu Kristo. Yesu Kristo ni nani? Ni neno la Mungu. Unaposikiliza neno la Mungu unasema na Mungu, Mungu anasema nawe. Ndio maana usichukulie kitabu hiki kama cha kawaida, ni neno la Mungu. Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Si unataka kutukuzwa? Siri ni kutunza, kufanya maagizo yote. Utatukuzwa. Utatukuzwa juu ya mataifa yote. Utaheshimiwa kokote unakokwenda. Popote utakapokuwepo utakuwa na kibali. Utatambuliwa. Utaheshimika. Utaogopwa popote. Ndio maana nasema mataifa yote, lugha zote, kabila zote, mataifa yote. Israeli waliambiwa maneno haya wakiwa katika mwili, lakini ilikuwa ni neno la kiroho likitabiri siri ya ukuu katika Mungu. Iko katika neno la Mungu. Manake mtu akishika neno la Mungu, manake ameingiliwa na Mungu. Kwa akiingiliwa na Mungu hataonekana yeye, ataonekana Mungu juu yake. Ndio maana watasema hawa mtu wa Mungu huyu, kwani wanamuona Mungu. Maana yake ni mali ya Mungu, wanamuona Mungu. Ataingia popote, atakuwa mtu wa kuhofiwa, kuogopwa. Hata angekuwa mdogo ataheshimiwa kwa sababu ya mamlaka ya yule anayekaa ndani yake. Mungu akiingia ndani yako hakuna chochote cha kutisha. Hakuna. Nasema hakuna. Hakuna chochote cha kutisha. Hakuna kutisha chochote. Hakuna kutishwa na njaa. Hakuna kutishwa na umaskini wowote. Hakuna kutishwa na magonjwa na vitisho vya shetani. Hakuna. Hakuna kutishwa na mchawi. Hakuna kutishwa na mlozi. Hakuna kutishwa na jini. Hakuna kutishwa na pepo. Hakuna kutishwa na mauti. Hakuna kutishwa na malaika yoyote asiyetumwa na Mungu. Mungu anakutukuza si kwa kujitakia, kwa kujiliwa na Mungu. Mungu akikujilia tu atakupandisha mwenyewe. Na akikupandisha mwenyewe kibinadamu unazidi kushuka. Yeyote aliyejiliwa na Mungu ni mnyenyekevu, ana adabu, ana heshima, ni msikivu, anaonyeka na watu wa Mungu, anafundishika, anaelewa kilicho cha Mungu, hakibishii, anaishi muwazi kwa sababu ni taa. Yesu alisema hakuna anayewasha taa akaweka chini ya pishi. Lakini anapowasha taa anamaanisha kwamba iweke juu ifukuze giza lote. Kwa aliokoka huwekwa juu, huonekana hadharani ili amulike kote, waovu wote waanze kumkimbia. Amekuja, amekuja aliyeokoka. Huyo, nyamazeni, nyamazeni, amekuja. Nani amekuja? Mlokole. Nyamaza. Walikuwa wanaongea wanacheka, tayari wana discipline. Anakuja mkuu aliyekaliwa na Mungu mkuu. Hawezi kuzungumza uchafu mbele yako. Hawezi kuzungumza maneno machafu, maana una mfalme mkuu, Bwana wa majeshi. Maneno machafu asili yake ni shetani, ni pepo kutoka kwa shetani, inavuvia watu wajae maneno ya hovyo. Sasa huyo pepo akikutana Mungu lazima ashike adabu, anyamaze kimya, kwa sababu akiendelea kuzungumza atapigwa kiroho, atavurumishwa. Sema amen. Hii ndio fahari ya mtu wa Mungu. Mpige makofi Yesu Kristo. Mungu hakutuletea aibu. Yesu alipokuja hakuleta aibu, alileta heshima. Japo dunia itachukia, lakini inachukia kwa sababu matendo yake ni maovu. Ukikuta mtu anamchukia mtu wa Mungu, ujue ni muovu.
Anakereketwa, anapigwa. Maana roho iliyomo ndani ya huyu na roho iliyomo ndani ya mtu wa Mungu ni tofauti. Huyu roho ya shetani iko ndani na huyu roho ya Mungu iko ndani. Na roho huangaliana, hutambuana. Na roho ya shetani hutishwa na roho ya Mungu. Kwa mtu wa Mungu akiwa na roho ya Mungu, lazima shetani aanze kutetemeka, yaanze kuogopa, lazima inyamaze kimya. Kwa sababu roho ya Mungu ina mamlaka yake Mungu, sema amen. Yana uwezo wake Mungu, sema amen. Yana nguvu zake Mungu, sema amen. Na ndio maana kuwa na Mungu ni fahari. Mtafute Mungu, jizamishe katika neno lake. Unajua faida ya mtu aliokoka ni kwamba amepata mlango, mlango umefunga. Ndio maana mimi naimba mara kwa mara, liko lango moja wazi lipo. Yesu ndiye lango hili, kila mmoja ingie kwake. Ingia kwa Yesu, ingia ndani ya neno la Mungu, jizamishe ndani ya neno la Mungu, jiingize ndani ya neno la Mungu. Ukiingia ndani ya neno la Mungu uko salama, una nguvu. Neno la Mungu lina nguvu, lina uwezo wa kumsimamisha mwanadamu katikati ya wenye dhambi bila kutenda dhambi. Neno la Mungu lina uwezo wa kumfanya mwenye haki aishi katikati ya wachawi, washindwe kumchawika, baada yake watawanyike. Neno la Mungu lina nguvu, sema amen. Neno la Mungu lina uwezo, sema amen. Neno la Mungu limeshinda, sema amen. Kwa ukiwa neno la Mungu unashinda lazima. Jizamishe ndani ya neno la Mungu. Sikia. Hila za shetani zikoje? Shetani daima hutumia hila, hutumia hila. Hila ni udanganyifu, urubuni, uongo. Hizo ni hila. Hutumia kitu kisicho kama ndicho. Anaweza kutumia hila. Ni sawa na mtu mmoja alifanywa hila na mtu. Alikuwa na hela zake, jamaa akafanya hila, akatengeneza chupa, akaziponda, akamwendea, akasema hii ni almasi. Yule jamaa kwa kwenda pupa na kuto kutafakari, akatoa maburungutu ya hela. Akajua nimepata almasi. Akaondoka, akaficha sana. Wakamwambia ufiche tena, usitazamie hapa, ukatazamie nyumbani, wasio akakuona. Unajua watu wamekuwa wakitufuatilia sisi. Sasa wameshaona kwamba hapa tumekuwa na wewe, wameona kwamba tunakupa. Ficha kabisa, ukafungulia chumbani. Kafungua, akafika nyumbani, kamkuta mke wake, akamwambia nimenunua almasi. Ananong'ona, almasi, tutakuwa matajiri. Mwanamke naye akafurahi, waite na watoto. Sasa mtoto mmoja katazama tazama, sasa lakini mbona inafanana na chupa? We unazijua almasi wewe? Kwenda huko. Sasa kwa akaona hapa kuna mashaka. Akamwendea jamaa alikuwa mtaalamu wa almasi pale, mchimba almasi. Akamwambia baba amenunua almasi. Almasi ameipata wapi? Wewe kamwangalie tu, si rafiki yako. Kwenda. Amjambo, amjambo. Ana wasiwasi hata kumwambia kwa sababu asije akajua siri yake, mwisho akasema tugawane. Akamwambia kijana bwana amenitania sana. Vipi? Ameniambia eti umenunua almasi. Bwana useme sana. Njoo nikuonyeshe. Kafungua yako kwenye kifuko, amempa mengi. Alipotazama akamtazama uso. Asa umesema ni nini? Almasi. Almasi? Mbona hizi ni chupa? Hila. Nini? Hila. Pale pale akaanguka akazimia, wakaanza kumpepea. Amepoteza mamilioni. Amenunua nini? Chupa. Hila za yule mwizi. Sasa shetani alivyofanya, anaweza kudanganya ukafikiri ni kweli anachosema au ndio, Kinachofaa. Kumbe anajua na kuvuta na kutoa. Tumia hila. Hila. Niliwaambia mfano mwingine niwakumbushe. Watu walingojea basi toka asubuhi mpaka jioni saa 9, wako wawili, kila mmoja na begi yake. Mwisho akazoeana. Mmoja akasema, ngoja ninyoshe mguu. Hapo Iringa. Sio kitu cha mfano, ni kweli. Yule jamaa ameenda kutembea, akafika kwenye kihoteli, akanunua keki mbili, half cake. Ukitazama half cake, mimi huwa napenda half cake. Japo kwa siku hizi sili. Nilishachoka. Lakini ukitazama half cake unaona ilivyoiva nzuri. Yule jamaa akanunua half cake mbili. Mmoja aliponunua akaingia kama chooni huko, akaenda kuweka cha kuweka ndani. Akatoka akaiweka kwenye gazeti. Akaondoka. Ile nzuri akaendelea kula, anaenda kwa mwenzake. Alipofika alipoketa akasema, bwana, nimeona njaa imetushinda, tumeshinda wote pale. Sasa nikapita nikaona kidogo hotelini pale kuna keki nzuri hizi. Nikanunua na ya kwako hii bwana. Na ya kwake yeye anakula taratibu. Na anakula makusudi, aona anakula keki na yeye. Kula, yule jamaa akaifungua kwenye gazeti akaanza kula. Zilipopita dakika 10 akalala usingizi fofofo. Hila. Nini? Hila. Shetani ameweka vitu katika ulimwengu huu, hila. Vivute watu, wajiinject humo, wajiingize humo, wazamie humo, alafu anze kuvutwa. Unaonaje mimi nikitaka kula samaki kama ni mvuvi wa ndoana, nitaenda nitaweka chambo, nafanya hila. Naonyesha kwamba nampenda samaki nimpe, kumbe mimi namtaka nimle yeye. Kwa nitakachofanya, nitaweka chambo kwenye ndoana, nitatupa samaki walipo. Alafu nikitupa walipo, samaki watakimbilia, wataenda kugombeana, wanafikiri chakula. Kumbe mimi nina hila juu yao. Atakayeingia amenasa. Alafu atashangaa tu anavutwa kutoka maji. Ndipo atasema ataanza kupiga piga mateka, hamna, namvuta tu. Atashangaa anatokea hadharani nje, mbona huku sio kwetu? Mbona huku sio mazingira yetu? Mimi nitamkamata, alafu nitamweka hapa, atakula, nitaanza kumparua kitoweo. Angalia shetani asikufanye kitoweo. Hila. Hila. Tuko pamoja? Hila. Shetani alimdanganya Hawa kwa hila, Biblia inasema. Kwa hila. Ambia, mtakuwa wakubwa, mtakuwa kama Mungu. Na wanadamu wanavyopenda sifa na kujitutumua, wanaopenda penda ukubwa na madaraka. Mtafanana na Mungu. Hayo mwanamke anasema alipoona kwa macho, akaona ile tunda latamanika kwa macho, alafu lafaa kwa chakula. Akanyosha mkono, akachuma, akala, akampelekea na mume wake, na mume wake bila kuuliza kuhoji akapokea kala. Wakafumbuliwa macho, akakuta ni wauchi, sio wako kama Mungu. Tayari wameshavuliwa. Hila. Kwa shetani hutumia hila. Hutumia hila, anaweza kutumia hila katika unachokijua akakipindua. Wakati Yesu anajaribiwa, shetani alitumia hila. Alipoona Yesu ana njaa, akamwambia, sikia, imeandikwa katika Biblia, katika neno lako Yesu, kwamba geuza, una mamlaka wewe, geuza jiwe liwe chakula. Maandiko kweli, na kweli mamlaka ipo, lakini je, anayetamka ni nani? Ana mamlaka ya kutamka? Ana haki ya kutumia neno hili? Kuna nini ndani? Anataka nijitutumue, alafu nifuate mawazo yake, niende kwa amri yake, wakati mimi nasikia amri za Baba tu. Nifundishwe na yeye wakati mimi nafundishwa na Baba tu. Huyo hana kweli yote, ni mwongo, baba wa uongo. Kwa chochote anachosema ni hila tupu. Akamwambia, sikiliza, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila itokalo katika kinywa cha Mungu. Ibilisi akanyamaza, maana amepigwa kwa neno la Mungu. Neno la Mungu ni upanga, likamkata. Lakini Yesu alikumkata kwa sababu yeye ndio upanga mwenyewe.
Upanga huwezi kujikata upanga. Upanga unakata kitu kingine. Kwa shetani akakatwa hapo, kaachia. Aliendelea na maendeleo hila hila hila, mwisho akashindwa. Kwa ibilisi hugeuza apate kukunasa. Ndio maana lazima katika neno la Mungu, maandiko yanasema, Wakolosai Paul anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote na ufahamu. Sikia? Katika, sio likae tu ndani yenu, katika hekima. Hekima yani ufahamu. Hekima huchambua, hufanya uchambuzi, hubainisha, huweka wazi, hupambanua. Hiki ni mchanga, hiki ni chakula, hii ni mfupa, hii ni nyama, huu ni mnofu, huu ni mfupa. Kwa hekima haiendi pupa, mwenye hekima haendagi pupa. Ndio maana sio rahisi kunaswa na dunia, ni makini. Hata akisikia ujumbe wote, hata mhubiri ahubiri, ni makini kumruhusu Roho Mtakatifu mchambuzi. Roho Mtakatifu kazi yake ni kumlikisha, kuangazia ukweli uliomo ndani na uongo uliokuwemo ndani. Yeye huchambua. Ndio maana katika Yohana 16:8 anasema yeye atakapokuja atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya haki na dhambi na hukumu. Maana atautofautisha ulimwengu, hili ni dhambi na hili haki na hili ni hukumu. Ataweka wazi. Ndio maana yeyote anayejenga juu ya neno la Mungu si rahisi kuzolewa. Amejaa akili ya Mungu, amejaa ufahamu wa Mungu, amejaa elimu ya Mungu na nguvu za Mungu. Ana akili ya Mungu na ufahamu wa Mungu. Hawezi kwenda hovyo hovyo. Hawezi kutembea hata kwenye tope akafikiri ni njia. Hata akifika mahali anapotembea duniani hatembei tu hivyo. Anatembea kwa dunia imejaa makombora yaliyotegwa, anaenda hivi. Haendi tu. Atakuta yuko shimoni. Ndio maana wengi wametumbukia shimoni sasa. Kutoka ni shida. Wameingia shimoni. Walienda pupa, walifikiri dunia ni salama, kumbe salama dunia imetiwa kitu na shetani. Sawa sawa na yule alikuwa ametia kitu kwenye ile half cake. Half cake ni nzuri, lakini imetiwa kitu ndani. Vitu vingi ni vizuri duniani, lakini vimetiwa vitu ndani. Ukienda navyo pupa, utasikia umemeza, vimekutoa nje. Ndio maana hupima, ndio maana huomba. Habugibugi tu, hata kazi haingii tu kazi, hata biashara hafanyi kila biashara. Ni makini. Humuuliza Mungu, hupata nuru kutoka kwa Mungu, maarifa ya Mungu. Amejenga juu ya mwamba. Haendi hovyo, anajua dunia ikoje. Dunia kwake imewekwa peupe. Ibilisi kazi yake hataki umuone, hujificha juu ya kitu, nyuma ya kitu, lakini yupo. Utafikiri ni kitu kile, kumbe ni shetani yumo ndani. Hataki kuonekana shetani. Ndio maana utashangaa mtu anasema ametumbukia kwa sababu alikuwa ameloya pombe. Wanasema kazi ya Mungu haina makosa. Akipigwa alikuwa amefumaniwa, amekatwa panga, wanasema kazi ya Mungu haina makosa. Shetani anasema hawezi kusema kazi ya shetani haina makosa. Kazi ya Mungu haina makosa. Kila wakati, kila kitu watu wanapeleka kwa shetani, kwa Mungu, kwa Mungu, kwa Mungu. Amepumbaza, hataki kuonekana. Kwa sababu akijionyesha hadharani utasema huyu ni shetani, hebu lete rungu tumpige. Hata watoto watampiga. Wanasema kumbe huyu ndio shetani. Mtupie hata vumbi tu, hata kama una cha kupiga. Kwa nini kila mmoja na hasira kwa shetani? Ungemwona shetani ungefikiri mngemfukuza, hata mngeacha kula. Kwamba lazima tumuue. Wangekwambia shetani ameonekana pale Nyerere Square. Yaani watu wanampiga, ngoja niende na mimi nikapige. Wakikwambia huyu shetani hamwezi kumuua mpaka mfunge siku 3, utasema mimi wa kwanza. Lakini kwenye mema ya Mungu, utajiri wa Kristo, atakwambia ukifunga, kufunga kuna shida gani? Litakuja wazo, kwani kufunga Kwani uombe? Kwani una shida gani? Liwazo linakuja. Hii ni mateso bure. Ushauri unakuja. Ibilisi anajua ukifunga ukiomba utamrusha kichura. Kwa anataka uwe baridi baridi. Hizo ni hila. Watatangaza maombi, ataleta kitu cha ziada. Atakwambia unajua ndio, lakini wewe omba kwa staili hii. Atasingizia vitu na utakubali. Lakini yule mwenye hekima ya Mungu atabainisha sasa, hapa ni shetani. Mwenye roho ya Mungu anasikia usiku, omba, omba, amka, kuomba, omba, amka, kuomba, amka. Utasikia sauti inasema, utaomba alfajiri. Sauti nyingine, utaomba alfajiri. Alfajiri tena ndio utaomba vizuri. Anajua ukilala hata kugandamiza na usingizi hapo. Unaamka unakuta saa 1. Unabeba tu likapu lako unakimbia. Nimechelewa, nitaomba baadaye. Alafu anacheka mpaka anaanguka chini. Anasema Maimuna tumemuweza. Si mzembe zembe, hana nguvu ya kiroho. Ni mvivu kusoma Biblia huyo. Tena mkikuta anasoma Biblia, leteni hewa nzuri penye kochi lake. Alafu mleteni, ruhusuni kausingizi kazuri. Ameshikilia Biblia huko ameshalala siku nyingi. Juzi nimesafiri mtu kwenye ndege. Tumekaa tu kwenye ndege akafungua kitabu chake. Na mimi nimekaa hapa na yuko hapa. Nikatupa macho kile kitabu, sikukielewa kitabu gani. Akafungua. Nikashangaa zikupita hata dakika 3 amelala, kitabu kimebaki wazi. Nikasema hivi ni kweli amelala au sioni? Nikageuka taratibu, nikakuta mpaka ameanza kula. Je, si ndivyo ilivyo? Kila unaposoma Biblia usingizi. Lakini ukidonoa simu hakuna, utalala macho. Huku unadonoa nini? Simu. Eti una chat, una chat ni unachatua. Ni aibu. Badala ya kusoma na Mungu mtu anashinda kwenye simu. Anasoma vitu vingine, neno la Mungu hayupo, maskini fukara. Ibilisi anakuja tu anatembea, upepo wake unamwangusha kule. Alafu anacheka anasema mimi niko napita, alafu anaanguka. Anaangukia nini? Hana kitu. Anakula upepo, hana chakula. Alafu anasema enda mbingu ipi? Mbingu anasema tangu siku za Yohana hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu. Na wenye nguvu ndio wanauteka. Nguvu gani wafikiri nguvu za kula maharage? Nguvu za kula Biblia. Maandiko yanasema neno la Mungu lina nguvu. Tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Tena linachoma hata kugawanya nafsi na mafuta na viungo vilivyomo. Tena ni jepesi kutambua mawazo ya watu na makusudi yake. Yeye aliye na mambo yetu. Mungu ana mambo yako. Anajua kwa njia ya neno la Mungu utaua kila sumu za shetani, utatakaswa. Unapotakaswa unajisimika. Kadri unavyotakaswa ndivyo unavyozama. Na unapokula neno la Mungu ndivyo inavyokumulikisha. Maana neno la Mungu ni mfano wa kioo. Utajiona mapungufu yako, utajikosoa, utaondoa, utasema sirudii hili. Utasoma na Mungu litakwambia usiwe na hasira. Sema hasira hutoka vifuani mwa wapumbavu. Hasira hutoka vifuani mwa wapumbavu. Mimi na hasira, hasira. Yaani nakubali kwa mpumbavu? Hapana. Mungu nisamehe, sitaki mahasira hasira. Waongo hawezi kuingia mbinguni, waongo. Kumbe unakuwa unadanganya danganya, unadanganya danganya. Siwezi kudanganya tena. Mungu niponye na uongo. Umesoma wapi? Kwenye Biblia. Biblia ni nini? Kioo. Mbona asubuhi lazima kakioo kadogo? Alafu unaondoka na kuweka kwenye kapochi, hasa wana mama. Kapochi, tungekagua vipochi labda hata 10 katika 100 ungekuta wamo wana vioo vya kujiangalia. Lakini kamuulize, vipi umepita kwenye Biblia mara ngapi kujiangalia? Sasa alipokuwa anasoma Mwakipesile Jumapili iliyopita. Pu. Hebu sema pu. Teme huyo.
Shetani hutumia hila, ndio maana unashindwa kusoma neno. Ndio maana unashindwa kuomba. Hila za shetani. Hila. Paulo anasema nachelea isiwe kama vile yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila. Nachelea. Nyoka, shetani leo anadanganya watu walikuwa na imani, wameanza kuachia imani. Walikuwa na nguvu ya Mungu na bidii ya Mungu, leo wameanza kuachia nguvu ya Mungu. Mwisho wameanza kukumbwa na madhambi. Wameanza kukumbwa na uovu. Wameanza kukosa nguvu ya kukataa ubaya. Maandiko yanasema neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa zote za kidunia, ili tupate kuishi kwa haki na kiasi katika ulimwengu huu wa sasa. Tito 2:11 na 12. Neema ya Mungu imefunuliwa, uwezeshaji wa Mungu umefunuliwa. Yesu ni neema ya Mungu amefunuliwa. Anatufundisha kukataa ubaya, kukataa matamaa ya dunia. Wewe unatamani tamani umeacha baada ya kuyashughulikia. Kwa nini tamaa ya watu wa jinsia tofauti, tamaa ya wanawake, tamaa ya wanaume inakusumbua, inawashi na kukuna kuna mwili, umenyamaza. Na wengine wamekwapua tamaa hiyo kwenye masimu yao, mwisho wamepagawa, roho ile wakamate imefungwa kutoka mna, na hilo roho ni gumu kulitoa mpaka upate msaada wa mtu akuwekee mikono akukemee na kuling'oa. Litakusumbua tu, litakufuatafuata, maana ni roho ya kuzimu, ni roho ya shetani kabisa, ni roho ya uovu. Itakufunika kama koti vazi, utatishwa chini yake, utakuwa mfungwa kila wakati, utakuwa tamaa mbaya, mawazo machafu. Kwa nini umeruhusu? Sio kwamba hata shetani wakati mwingine atawaambia watu wengine, mimi sikukwambia, kwani mimi nikwambia nunua simu hilo, alafu nakwambia fungua hapo, wewe si mwenyewe utashindwa. Pengine shetani mengine atajitetea kwa Mungu, japo kwa kila mmoja lazima asimame mbele ya Mungu. Kumbuka, dunia inapita. Maandiko yanasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Kama ukipenda dunia, kumpenda Mungu hakuko ndani yenu. Dunia imejaa na kila aina, anasema uovu, mawazo mabaya, gomvi, tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima. Hayo hayatokani na Baba, yanatokana na dunia. Yule afanya mapenzi ya Mungu hawezi kuyafuata. Kwa nini amesimama? Huwezi kuyazuia hivi hivi mambo ya dunia mpaka una nguvu ya kuzuia. Mpaka una nguvu ya kuzuia. Ili una nguvu ya kuzuia, lazima ujae neno la Mungu. Ulile kwa kulitafakari, ujae humo, ulisikie furaha yako, furaha yake. Maandiko yanasema Mungu anapotujilia, furaha yetu itakuwa katika kumcha Mungu. Furaha yetu katika kumcha Mungu. Kumcha Mungu hakutakuwa mzigo. Wengine kuja kanisani ni mzigo, ni kama vile sheria. Ukikuta unaishi katika wokovu kwa kulazimishwa, ujue wokovu wako si sahihi, una kasoro. Kama hujaokoka kabisa, basi una kasoro. Kwa sababu lazima mtu kwa mtu kwa Mungu ndio iwe furaha yake, furaha yake, furaha yake kumcha Mungu. Roho ya kumcha Mungu inapokuja juu yako, furaha yako itakuwa katika kumcha Mungu. Furaha yako itakuwa kuomba. Furaha yako itakuwa kumtumikia Mungu kwa bidii. Furaha yako itakuwa kumkosea Mungu. Furaha yako itakuwa kumwishia Mungu. Furaha yako itakuwa kumpendeza Mungu. Furaha yako itakuwa kujitoa na kujitolea kwa Mungu. Furaha yako itakufanya umtumikie Mungu kwa bidii na kwa nguvu. Na ndipo Mungu ajidhihirishe kwako kwa namna ya pekee. Mchana wa leo unasemaje? Una nini? Unajenga wapi imani yako? Jenga imani yako katika neno la Mungu. Tegemea, kujenga ni kutegemea katika neno. Huwezi kufanya chochote mpaka ujue neno la Mungu linasemaje. Na ili ujue neno la Mungu linasemaje, Sio kila saa unapofanya vitu ufuate Biblia. Sijui Biblia iko wapi? Nataka nione jinsi ya kufanya neno la Mungu linavyosema na Mungu. Ujae. Ukijaa huwa linakuwa ndani. Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Nimeliweka neno lako moyoni mwangu. Moyo wa mtu wa Mungu ni ghala la neno la Mungu, store. Mahali pa kutunza neno la Mungu kwa ajili ya matumizi ya kila wakati. Na neno la Mungu linapokuwa ndani, kazi ya Roho Mtakatifu hulitumia neno. Mungu Roho Mtakatifu unapotembea wakati wote atasema nawe. Katika kuwaza, katika kutenda, katika kufanya chochote. Utakapotaka kufanya utasikia neno linasema ndani. Mara moja Roho Mtakatifu atalitupa kwenye kumbukumbu, atalibua kwenye ile store. Utasikia usifanye hivyo mtu wa Mungu. Unaacha. Usitende. Omba. Alafu ukisema omba unakuta nguvu ya kuomba. Sio omba alafu una uwezo wa kuomba. Ha? Omba, nguvu zipo za kuomba. Usifanye, nguvu zipo za kutokufanya. Usiruhusu, nguvu zipo za kutokuruhusu. Sio usiombe unafikiri itatokea. Watu wengine nafikiri imeandikwa, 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 unayo moyoni. Unaishi kwa hiyo. Unaitegemeaje? Unaipumuaje kama pumzi ya uhai? Inaishije ndani? Imekubadilisha, umekuwa kama neno. Akili zako zimejaa mawazo ya kiungu. Neno limeua kila aina ya wazo chafu ndani ya fahamu zako. Mwili wako umeuawa kwa neno la Mungu. Unaishi kwa Yesu. Maandiko yanasema ishini kwa Roho. Una uwezo wa kuenenda kwa Roho, kupambana kwa Roho. Vipi neno limekumbaje? Limekuponda ponda, limekumba kwa umbo lingine. Maandiko yanazungumza juu ya wokovu, ni kuzaliwa upya, ni kufanywa upya. Kitu kilikuwa hivi kinafanywa upya, kinavunjwa vunjwa, kinatengenezwa upya. Kilikuwa hiki, sasa ni hiki, kwa nguvu ya mpondaji muumbaji. Yesu anasema tazama nayafanya yote kwa mapya. Alafu anasema kila aliye ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Kwa ndio maana tunajisogomeza kwa Mungu ili neno la Mungu liniumbe. Kila siku naposoma na Mungu linaniumba, linarekebisha. Mwisho wakati wote nitakuwa nazungumza neno la Mungu. Mazungumzo yangu yote yatakuwa neno la Mungu. Kila wakati nitakuwa kinyume na dunia. Dunia itakuwa inalalamika, nasema Mungu yupo. Sijui itakuwaje, Mungu ni tumaini letu. Mtu wa Mungu atasema itakuwaje? Anamwamini Mungu. Hutazama dunia katika Mungu. Hutazama mambo katika Mungu, katika mambo katika Mungu yote yawezekana. Katika Mungu hakuna lisiloshindikana. Katika Mungu kuna njia, kuna mlango wa kutokea. Katika Mungu. Kwa ndio maana hana lugha ya kusema, sijui nitafanyaje? Nitafanyaje? Nina Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitatulia, alafu Mungu atasema, atatoa direction, mwongozo. Ataonyesha uelekeo, nenda kushoto, pita kulia, acha hivi, pita hivi. Usiishi kama huyu. Maisha ya kale hayafai, jitenge, jiepushe. Usiseme hilo neno unalotaka kusema, usiseme. Usiseme. Usiseme kwa namna hiyo, sema tofauti, sema hivi. Huo ndio wokovu. Wokovu sio jina tu. Leo kila mmoja anasema ameokoka, lakini maisha ya ajabu sio ya wokovu. Sasa nani aliokoka kama maisha ndio haya ovyo ovyo? Wokovu ni mabadiliko. Wokovu ni maisha mapya, ni tabia mpya, ni mwelekeo mpya, ni mtazamo mpya, ni nguvu mpya, ni ushindi mpya, ni maisha mapya, ni mabadiliko, ni uwezo juu ya dunia na shetani. Uwezo ni mamlaka ya kifalme itokayo mbinguni. Yesu alisema Muombe mseme ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Hilo ni neno la Mungu. Linasema hivi, muombe mseme mapenzi yako yaje hapa duniani, yatimizwe hapa duniani kama inavyotimizwa mbinguni. Mbinguni kukoje? Mbinguni ni salama. Mbinguni ni upendo tupu, ni sifa kwa Mungu, ni kumcha Mungu, ni kuabudu. Hakuna magomvi, hakuna fitina, hakuna uadui, hakuna aina yoyote, hakuna madhambi yote. Ndivyo alivyo mbinguni. Sasa anasema muombe mseme mapenzi yako yatendeka duniani yatendeka hapa. Mimi niishi duniani kama mtu aliye mbinguni. Na nguvu ya maisha ya mbinguni yana uwezo kuzimisha maisha ya dunia. Ndio faida yake. Unavojaa maisha ya mbinguni yanakuwa na uwezo kuzimisha maisha ya duniani. Dunia inakufa kwako, tamaa zinakufa, mawazo mabaya yatakufa, vinywa kinabadilika, unakuwa na kinywa kingine. Mawazo yanabadilika, unakuwa na mawazo tofauti. Kwa nini? Nguvu ya kifalme ingia kwako. Ufalme unakuja. Ufalme unakujaje? Akija mfalme anakuja na ufalme. Sasa Yesu akiingia ndani yako anakuja na ufalme. Kuna ufalme. Ufalme wapi? Wa mbinguni. Utaishi kama Yesu atakavyo, kama anavyosema, kama anavyotaka. Kwa nini? Yuko ndani. Unapata mwongozo kwa Roho Mtakatifu. Kwa lazima una uwezo wa kushinda. Ndio maana lazima ujenge humu. Neno la Mungu liwe chakula asubuhi, mchana, jioni. Ulifuate, ulitii, ulitende, utaona mabadiliko. Utaona mageuzi. Utaona ushindi. Sijui nisemeje asubuhi ya leo. Rudi katika neno la Mungu. Mshike yule karibu pale. Mwambie kama ulikuwa umetoka, rudi kwenye neno la Mungu. Acha mawazo yako. Acha mawazo ya watu. Acha mawazo ya wanadamu. Acha kufuata wanadamu. Mfuate Mungu. Rudi kwenye neno la Mungu. Rudi kwenye mwongozo wa neno la Mungu. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo, alafu funike macho yako. Ndugu zangu, wakati hautoshi. Funika macho. Ikiwa kama umeokoka, funika macho. Alafu Roho Mtakatifu yuko hapa, najua amesema nawe kitu. Mungu hasemi bure, kwa sababu anatujua, anatufahamu sote tuliopo hapa, maana ndiye ametuumba. Anajua maisha yetu yote tunavyoishi huko nyumbani na barabarani na mitaani. Anajua. Anajua tunavyotenda, anajua tunavyowaza. Anatambua tumeshinda au tumeshindwa, tuna nguvu au tu dhaifu, tunamfurahisha au tunamhuzunisha. Anajua. Mungu wangu anajua, yuko hapa, anayeona ndani ya moyo wa mtu, ndani kwenye kilindi cha mtu, cha moyo wa mtu, anafikiri nini huyu, anawaza nini, nini kimejaa ndani ya moyo. Je, limejaa neno la Mungu? Si mawazo mabaya yamejaa. Yesu alizungumza siku moja alipowaambia juu ya chakula. Alisema chakula hakiwezi kumpa mtu unajisi, lakini maneno anayotoa ndio anampa mtu unajisi, kwa sababu ndani ya mtu kuna uadui, kuna magomvi, kuna fitina, kuna wivu, kuna uaji. Hayo yanapotoka ndio yanampa mtu unajisi, lakini sio kula chakula bila kunawa mikono. Je, ndani ya moyo wako kunatoka nini? Watu wakikusikia wanasoma nini? Wanapokea nini maneno yako? Je, yanawabariki au yanawaumiza? Umejenga msingi wapi? Bado una imani katika neno la Mungu? Tumesoma habari za diwani. Diwani alipoambiwa na Yesu anasema akalisadiki lile neno, kwa sababu limesema na Yesu anayeaminiwa, akalisadiki. Akaondoka na mtoto wake akawa amepona. Kwa nini? Amesadiki. Ili upokee muujiza wa Mungu lazima ulisadiki neno la Mungu.
Lazima uliamini neno la Mungu. Mungu ameweka muujiza wako katika neno la Mungu, neno lake. Ameweka baraka zako ndani ya neno lake. Anasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote akuagizayo leo, ndipo. Lakini kabla hapo usitazamie kitu. Lakini unaposikiliza kwa bidii maagizo yake, kutunza kufanya maagizo yote anayokuagiza leo, anasema ndipo baraka hizi zote, ndipo atakapokutukuza, ndipo adui yako atakuwa adui yake, ndipo utafanya kazi, utapata malipo ya jasho lako, ndipo utakapotia mkono kwa lolote litafanikiwa, ndipo maadui zako atakapokuja kwa njia moja saba watatawanyika, ndipo pasipo na mlango mlango utatokea, ndipo utakapotoka kwenye majaribu mazito, ndipo utakapostahimili mambo makubwa. Ikiwa utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake. Maagizo yake neno lake. Neno lake ni maagizo yake. Lakini kama huna neno la Mungu utatii, utafanya nini? Ndio maana lazima usome neno la Mungu kwa bidii. Ndio maana lazima uliweke neno la Mungu kwa moyoni kwa bidii, ili uanze kulifanya kwa bidii. Wakati unalitenda litakuwa linatenda muujiza, maajabu. Utakapokuwa unaliishi litakuwa linaleta ufunuo aina pekee. Litakuwa linavunja nguvu za shetani. Litakuwa linakurekebisha. Litakuwa linaondoa takataka katika mwili wako, maisha yako. Litakuwa linasafisha moyo wako. Maana Yesu hututakasa kwa neno lake. Tunapolisikia anatusafisha, ili tupate kuwa vyombo vyake, tupate kuwa nguvu zake, tupate kuwa silaha za Mungu. Mungu anazungumza kwa kinywa cha nabii Yeremia, anasema wewe ni silaha, ni rungu la vita vyangu, rungu. Kwa wewe nitaponda mataifa, nitavunja falme, nitaharibu mamlaka zote. Kwa neno lake nitapiga farasi na mpanda farasi, tangamiza majeshi ya Wakalidayo, asema Bwana majeshi. Una nini ndani? Pokea neno la Mungu. Rudi kwa neno la Mungu, tafuna neno la Mungu. Ishi ule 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 neno la Mungu ule. Acha kwa mvivu kule utapata kwa shako. Ule ule neno la Mungu ule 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 ujae. Mfalme Daudi anasema pamoja na ufalme wangu kwamba ni mkubwa tena ni mtu wa vita, lakini nimeliweka neno lako moyoni mwangu. Huyu ni Daudi. Hakusema mimi ni mfalme na shughuli nyingi, kwa hiyo sina wakati wa kusoma la Mungu. Pamoja na ufalme aliweka neno la Mungu moyoni mwake ili asimtende dhambi Mungu wake. Vipi wewe? Vipi wewe? Vishughuli vidogo tu unapata kisingizio. Leo rudi kwa Mungu, muungamie Mungu kwamba mimi ni mtu mvivu, ni tupu, ni tupu. Kama unaona unashindwa kusoma neno la Mungu na kuliweka moyoni mwako, pita mbele haraka niombe pamoja nawe. Kama unaona kabisa unashindwa, ukisoma Biblia unasinzia, wahi mapema kama kweli una kiu. Leo kataa, maana neno Mungu ipo inatufundisha kukataa ubaya, kukataa uvivu, kukataa unyonge, kukataa kuonewa. Kwani shetani kuonewa wakati Yesu alimaliza? Yesu alimaliza, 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 alimaliza. Wewe uliyebaki nyuma, wewe ndio hodari wa kusoma la Mungu kweli. Una neno la Mungu. Nikija huko nikuulize maswali matatu, una maandiko mangapi umeweka moyoni na unakariri kwa kichwa? Kweli utasema wazi? Roho Mtakatifu atakwambia huna, atakwambia huna. Unajibana kwenye kitu kudanganya nani? Unajidanganya mwenyewe. Hakikisha umebaki huko kweli, uko active kwa maneno ya Mungu. Lakini kama huna, nikwambie unajitengenezea matatizo mwenyewe. Jiokoe, jiokoe. Roho Mtakatifu hasemi bure. Anakujua Mungu jinsi ulivyopungukiwa. Anakufahamu. Usijifanye, usijifanye. Si Mungu yuko hapo na Roho Mtakatifu yupo, anakujua mapungufu, madhaifu ulionayo. Kwa nini ujidanganye? Jiokoe. Shetani asikudanganye, asitumie hila akakudanganya. Wakati mwingine atakudanganya, upite na wewe, watu watakwambia na wewe usome. Kwani ni ujinga kusema kweli?
Ujinga ni kusema kweli. Hata watu wanazungumza wanasema kuuliza si ujinga. Sasa kama Mungu amesema ni ujinga, kama amenitambua nilivyo ni ujinga, sio ujinga, ni akili. Kama nitaenda kwake, nitamwambia kweli kwamba Mungu, mimi ni yule mtu. Ndio maana Daudi alijaa neno la Mungu. Hata alipokosa alitambua kosa lake, akasema mimi ni mtu yule, nimefanya upumbavu, akatubu dhambi zake. Vipi wewe unajidanganya? Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, unawajua watu hawa, unamfahamu kila mwanamke, kila mwanaume, unafahamu mapungufu yao, unafahamu jinsi ambavyo wamejaa maneno yao badala ya neno lako. Unaona jinsi wanavyojaa mawazo ya dunia kuliko mawazo yako. Lakini mtu yule unayemtafuta ni yule atetemekae asikiapo neno lako. E Bwana Mungu wa Ibrahimu, ninaomba katika jina la Yesu, kama nilivyokuomba, nimekusihi, umenipa neno hili, ninaomba lilete majibu juu yao, lilete majibu ya hao walionyenyekea, hao waliopita mbele, hao waliopita mbele, hao waliopita mbele. Neno hili lipate nafasi, litende muujiza, libomoe, liharibu, liangamize, likatekate, likatekate mizizi, livunje vunje minyororo, liangamize kazi ya shetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema, e Yesu, naja kwako, siwezi kujidanganya, siwezi kujidanganya, sina neno lako la kutosha moyoni mwangu la kuniwezesha kutimiza mapenzi yako. Ninaomba unisamehe, nimelegea, nimepuuza, nimezuiwa na shetani, nami nimemtii. Ninatubu dhambi, sitaki tena kuendelea kumsikiliza shetani na kutii mawazo yake. Naomba nijilie, naomba nijilie, naomba nijilie mchana wa leo. Bwana Mungu wa Ibrahim, nijilie, ninakataa tangu leo, nifungue, nifungue. Naamua sasa, naamua sasa kwa lazima ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu nijilie. Inua mikono yako juu, nijilie. Roho Mtakatifu nijilie. Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Roho Mtakatifu nijilie, nipe nguvu, nipe nguvu za kufanya mapenzi ya Mungu makamilifu kwa jina Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu nijilie. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu nihuishe, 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 niamshe. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu nijilie, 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 nijilie kwa jina la Yesu. Niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari. Mruhusu Roho Mtakatifu, niko tayari, niko tayari. Roho Mtakatifu tembea, tembea, kila mmoja ombe sasa. Omba, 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 omba Roho Mtakatifu akujilie, ahuishe maisha yako, ahuishe roho yako, afufue yaliyokufa, amshe yaliyolegea, akamilishe, afunge funge, atembee. Roho Mtakatifu tembea, vunja, haribu, teketeza, bomoa, fisha, tupilia mbali, gusa, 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 gusa Bwana, gusa kila moja, gusa, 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 gusa.